Kuja.
Ndĩrenda kwaria kaũndũ gakwa kanini.
Anataka kuongea mambo yake machache.
Andũ arĩa aingĩ monaga ta ndaragia, lakini nĩ mbica nĩ mbaragia.
Lakini watu wengi huwa wanaona kama yeye haongei, lakini yeye anajua naongeaga.
Na ngĩkorwo ngoragwo ndĩ na guoya kana thoni nĩ maũndũ marĩa mbĩtĩkĩtie.
Hata ikiwa huwa anaoga na aibu, lakini ni kutokana na mambo ambayo ameyapitia.
Kuma ũninire wakwa nĩo nambanirie na mathĩna kana matatizo marĩa mbĩtũkĩrĩte.
Kutoka utoto wake ndivyo alianzana na shida zake na mambo mengi ambayo ameyapitia katika maisha yake.
Nginya ngĩona ndibataranĩtie gũkorwo nĩ ngĩona.
Hata akafika mahali akaona hastahili kuendelea na maisha haya.
Na nginya ivinda rĩa kũvika ngĩtũnganwa na mathĩna wa toro kĩngĩ.
Na hata wakati alipofika wa kuolewa, akakutana na shida nyingi zaidi.
No gĩkeno kĩrĩa ngenagira nĩ gũkena atĩ Ngai wakwa nĩ akoragwo atwaranĩte nani.
Lakini jambo huwa anafurahia ni kwa sababu Mungu anaendeshana pamoja na yeye.
Tondũ kwĩ bĩndĩ nakinyĩtie ngĩrona ngira Ngai wakwa nĩ kaba ũmbose na ciana ũtige mũthuri wakwa.
Hata kuna wakati alifika akamwambia Mungu afadhali sasa ampumzishe pamoja na watoto wake, lakini aashe mume wake akiwa hai.
No tondũ Ngai ndekucaga mabũa ma irimũ akĩbota
Lakini kwa sababu Mungu huwa hasikii maombi ya wajinga, akaachana na hayo mambo.
Gĩkeno kĩrĩa nĩrakena rĩngĩ gũkorwo Ngai nũndethetie na ujumbe ũyũ mũciĩ gũkorwo nĩna.
Jambo ambalo linamfurahisha sana ni kwa sababu ameingia katika ujumbe huu wa kipekee.
Amina.
Amina.
Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa njumbe ĩrĩa Ngai atũreterete kuma Peter Kamarandi arĩa a mbere nĩnjokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio.
Huwa nashukuru kutuzuru kama Peter na Kamaradi na wengine wengi ambao wanakuja, huwa anashukuru sana kwa sababu ya wajumbe hao.
Ihinda rĩrĩa nanyitire ujumbe ũyũ,
Wakati alipopokea injili hii,
kwanza hĩndĩ nekarĩte kuo mĩaka 13
alikuwa amekaa kama miaka 13,
na sikupata hata kitu.
lakini kule kwa SDA hakupata chochote. Alikuwa amekaa kwa SDA miaka 13, lakini hakupata chochote.
No lakini rĩrĩa nanyitire ujumbe ũyũ,
Lakini alipopokea injili hii,
Kamarandi twavotire gũka tũgĩikara nake mĩeri 6.
Kamaradi alikuja akakaa pamoja na sisi miezi 6,
No mĩeri 3 ya mbere nĩnerutanĩte gũkorwo tũkĩrutithania wĩra nake.
lakini miezi 3 ya kwanza alikuwa amejitolea wao wanafanya kazi pamoja na Kamaradi.
Na mbere ya vau tũtiambĩrĩrie kũrutithania wĩra na Kamarandi gũcoka vuo vanini
Na kabla ya hapo, kabla hajaamua kufanya kazi,
ũyũ Kamarandi no aukire mũciĩ na nyũmba yakwa yo ndaraga nĩke wa mbere gũkorwo akĩthondekera kũu ndarĩ.
Alikuja hata akamsaidia katika ujenzi wa nyumba ambayo huwa anaishi hata sasa,
Akĩmbĩra no abatithue rĩngĩ.
na akamwambia anastahili
Kubatizwa.
kubatizwa tena.
Nani natuĩte na ngoro yakwa ndĩmbĩrĩ ndĩngĩbatithua rĩngĩ niĩ na ngoro yakwa.
Alikuwa ameamua ubatizo ule wa SDA umetosha, hakuwa ameamua ya kwamba ati akiingia katika ujumbe huu atabatizwa tena.
Akĩmbĩra no nginya ũbatithue.
Akamwambia ni lazima ubatizwe tena.
Na hĩndĩ ĩyo ndiecĩ kana kwĩna nabatithua kwĩ ũndũ ũngĩ ũkathiĩ na mbere.
Lakini hakuwa anajua ya kwamba atakapobatizwa kuna mambo mengine yataendelea mbele.
Lakini rĩrĩa namũrire kũbatithua,
Lakini wakati aliamua kubatizwa,
ũgĩtuĩka atĩ gatũratengeneza atĩ twauma kwĩ SDA twathiĩ kũndũ kwĩngĩ ngĩrigwo rĩu nũrĩa nĩngĩte.
Akaonekana kana kwamba ameleta upinzani ya kwamba ametoka SDA sasa ameingia kwenye dini nyingine.
Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa maana gĩatũma nyumĩre.
Hili ndilo jambo ambalo limemfanya atokee hapa mbele.
Mũthuri wakwa no aukire rĩrĩa twatuĩka nĩtwathoma nĩtwambire gũthiĩ kanitha na kuu Mũgwambogo.
Mume wake alikuja wakati huu ujumbe ulipokuja na tukawa tunaenda sehemu ingine mahali kunaitwa Mgwambogo huko Embu.
Twambire kũng'ang'anaga ciana nake.
Walikuwa sasa wanagawana watoto na yeye.
Ũcio mũkũrũ twakinya vandũ twakinya karumu korwo twathicaga kwa SDA.
Huyo kijana mkubwa wakati walipokuwa wanakaribia mahali walipokuwa.